Maeneo ya Kigogo Fresh A, lakini dhumuni kubwa ambalo limetuleta maeneo haya ni kuja kukagua mradi wa kivuko ambao unafanyika maeneo haya, lakini kubwa zaidi ni kwamba hizi ni juhudi za wananchi ambao ni wakazi wa maeneo haya. Lakini pembeni yangu nipo na brother zangu hapa, nataka pia kwa faida ya watazamaji wa Sanga Media waweze kujitambulisha jina lake, lakini pia nafasi yake katika chama tawala. Bwana, mambo vipi brother?
Bwana, namshukuru Mungu.
Kwa majina?
Mimi naitwa Mohamed Rashid Sadala, ndiye katibu wa siasa na uenezi kwenye kata yetu ya Pugu.
Okay, sasa nataka uniambie ni kitu gani ambacho kimekusukuma hadi umeweza kufika katika eneo hili?
Mimi nimefika kwanza kuja kuunga mkono juhudi za wananchi wa mtaa huu wa Kigogo Fresh A kwa juhudi ambazo wamefanya, lakini pia sisi kama chama tumekuja kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Okay.
Kwa sababu juzi tulikuwa na mheshimiwa mbunge, lakini leo tupo na diwani, na kama unavyojua diwani ni mpangaji wetu, sisi ndio ni duka.
Okay.
Kwa hiyo tumekuja kuangalia maendeleo ambayo anayafanya diwani kwenye kata yetu ya Pugu, na sisi kama chama nimekuja kuwakilisha kwa niaba ya uongozi mzima wa Chama cha Mapinduzi kwa kata yetu ya Pugu.
Okay. Lakini licha ya diwani pamoja na mbunge na wenyewe pia kuweza kutia nguvu yao katika hichi kinachofanyika hapa, nataka uniambie kwako wewe hii inaleta taswira aina gani kuona kwamba wananchi wa maeneo haya wameweza kuanzisha jitihada hizi ambazo zinafanyika mbele yetu?
Kwanza mimi naendelea kusema niwashukuru sana wananchi wa hapa, lakini sisi tunasema kama chama tunasema juhudi hizi zote ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi wamefanya haya yote, wamefanyaje yanafanyika. Cha msingi tu wakiamini chama chetu kwa ajili ya maendeleo ya mtaa wao, kwa ajili ya maendeleo ya taifa zima kiujumla.
Sadala, lakini pia nataka tumalize na hii, tunaamini kwamba maendeleo mara nyingi huwa hayana chama. Kwenu nyinyi ni namna gani mnaweza kushirikiana na mbunge wa jimbo la Ukonga ambao tunaamini kwamba yeye ameweza kutoka katika chama cha ACT Wazalendo? Ni namna gani mnaweza kushirikiana na kwenda kupeleka kero zenu mbalimbali za wananchi, hususan na yeye akaweza kufika site na kuja kutatua changamoto za wananchi?
Unajua kitu ambacho watu wasichokijua, ndugu mtangazaji, kwamba maendeleo haya hayana chama. Yaani hii barabara anapita wa mtu wa ACT, hii barabara anapita mtu wa Chama cha Mapinduzi, hii barabara anapita mwananchi ambaye hana chama chochote. Kwa hiyo sisi tunaamini mbunge amekuja ameshiriki, na sisi kama chama tunaunga support juhudi zake. Kwa hiyo tunapo swala la maendeleo hatuangalii huyu katoka chama gani, tunaangalia utaifa. Kitu ambacho wasichokijua watu wanashindwa kutofautisha kati ya vyama na utaifa. Kinachounganisha sisi hapa, sisi wote sisi ni Watanzania, sio chama. Mimi nimekuja kusimama kama chama, lakini mbunge amesimama kama mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndio mbunge kwenye jimbo letu hili la Ukonga. Kwa hiyo hatuna budi kumsupport, hatuna budi naamini kazi anafanya vizuri. Tumpigia simu alikuja na mimi tulikuwepo. Sawa bwana. Kwa hiyo swala la maendeleo halina chama.
Diwani kata ya Pugu kwa ni kiongozi wa aina gani?
Diwani of course tumepata diwani. Tumepata diwani kwa sababu diwani anajitoa, diwani ambaye anaamini kupitia wananchi wake. Mungu atambariki huko anapokwenda.
Okay.
Sisi kama chama tunaamini anafanya kazi vizuri sana.